Chetu yu upande wetu. Yeye ambaye si kinyume chetu yu upande wetu. Yeye ambaye si kinyume chetu yu upande wetu. Unajua kwa nini mitume walimkataza? Waliona kwamba wao sasa umaarufu unapungua. Ameinuka tena mtu mwingine ambao hayuko kwenye kampani yao, hayuko kwenye dhehebu lao, hayuko kwenye kanisa lao, anatoa pepo, watu wanamfuata, wakamkataza, wewe usifanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya wivu. Walipokwenda kwa Yesu wakafikiri Yesu atawasifia wamefanya vizuri. Yesu akamwambia siwezi kukubali huo upuuzi, msimkataze hata kama hayuko kwenye dhehebu lenu, hata kama hayuko kwenye kanisa lenu, asiye kinyume chetu yuko upande wetu, anafanya yale yale. Mtieni moyo, mtieni moyo, msapotini, muinueni. Lakini leo hii unajua weka angalia, unajua akiinuka mtumishi kwenye dhehebu hili, watu wa dhehebu lingine unajua hawamtaki. Unajua kwa nini? Kwa sababu sio wa dhehebu la kwao. Akiinuka kwenye kanisa hili, watu hao hawamtaki kwa sababu sio wa kwao. Sisemei wale watumishi ambao wana mambo yao. Wengine unakuta ni watumishi halali kabisa, lakini wanapingwa, wanakataliwa, sio kwa sababu ni wabaya, si shida tu kwa sababu sio wa dhehebu lao. Yesu anawaambia asiye kinyume chetu yuko pamoja na sisi. Mitume walikuwa wanasumbuliwa na roho ya wivu. Wewe unafikiri kwa nini wakati mwingine watu wanasema haya makanisa yanayoibuka ibuka haya usifikiri kweli, usifikiri kweli. Yaani shida ni ule wivu kwamba mbona makanisa yetu hatuombei wagonjwa, mbona makanisa yetu watu hawabadiliki, mbona makanisa yetu watu ni walevi tu, mbona makanisa yetu watu tangu wakae hawabadiliki. Ni wivu. Kwa sababu watu wale wale wakienda mahali pengine wanakuwa watoaji wazuri sana. Watu wale wale wakienda mahali pengine wanaacha ulevi, wanaacha hivi, wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo hao wa upande wa huko kazi yao ni kusema haya makanisa ya siku hizi haya, sio kwamba wanasema kiuhalisia, roho ya wivu kwamba mbona sasa hawa wanafanya vizuri sana. Nataka nikwambie hivi, hakuna kizuri kisichokuwa na gharama. Hakuna. Huwezi ukashindana na mtumishi ambaye mwezi mzima amefunga, wewe mwezi mzima umekula chakula, alafu unataka mfanane. Haiwezekani. Hata mkikaa kwenye hizo madhabahu haiwezekani. Kitu kizuri chochote lazima kilipiwe gharama. Haiwezekani. Haiwezekani mwenzako amejifungia wiki nzima anasoma neno, anamuomba Mungu, mje mfanane kwenye kuhubiri. Haiwezekani. Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana lazima kutakuwa na roho ya wivu. Hayo makanisa, hayo makanisa, hayo makanisa, hayo makanisa. Oh, mimi nakwambia sawa Bwana, yaache yachipuke. Mbona vilabu vinachipuka hamuongei? Mbona baa kila kukicha zinachipuka hamsemi? Mnapiga makelele kwenye makanisa tu. Acha yachipuke Bwana, maana wenye dhambi wako wengi. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Bwana nikague. Inawezekana moyoni mwangu kuna roho ya wivu. Inawezekana moyoni mwangu kuna roho ya wivu. Inawezekana Bwana, roho ya wivu imesababisha madhara kwenye ndoa ya watu wengine. Inawezekana nimeleta wivu kwenye ndoa za watu wengine, nimevuruga ndoa zao. Inawezekana wivu wangu umemtoa mtu kwenye nafasi yake kule kazini. Inawezekana matendo yangu ya wivu yamemwangamiza bosi wangu. Inawezekana matendo yangu ya wivu yameangamiza familia yangu. Oh, mwambie Roho Mtakatifu akukague. Mwambie Roho Mtakatifu akukague. Ninahitaji kumuona mtu anayekwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana, oh, kagua moyo wangu, kagua moyo wangu. Mimi sijijui, lakini wewe unanijua e Bwana. Nihurumie Mungu wangu, kama nimefanya matendo yenye kuashiria hali ya wivu nikawaangamiza watumishi wenzangu. Inawezekana nimewaangamiza watumishi wenzangu kwa sababu ya wivu wangu. Leo hii hawako kwenye ulimwengu wa huduma kwa sababu niliwapiga vibaya, kwa sababu niliwasema vibaya, kwa sababu niliwasukuma mbali, kwa sababu ya roho ya wivu. Oh Bwana unirehemu. Oh Bwana unisamehe. Inawezekana sikuwatendea wenzangu vizuri kule shuleni kwa sababu niliwaonea wivu. Inawezekana kule kazini niliwaendea wenzangu kwa waganga nikawaangamiza.
Oh, nipe kusikia vizuri. Kama mwenzangu ataheshimiwa, oh, nipe kusikia vizuri, maana ninajua e Bwana, na wewe umenipangia mimi cha kwangu, umepanga heshima yangu e Bwana, umepanga mfalme wa wafalme vipawa vyangu, namna nitakavyokuwa na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Glory be to God. Jesus. Yes.
Umwaminifu Bwana
Mwabudu Mungu, mwabudu Bwana kama hutamwabudu tena. Yes.
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Jesus.
Mwambie Bwana
Yes. Kila saa.
kila siku, kila saa, kila siku, kila saa,
Mwabudu Mungu wako. Bwana ni mwaminifu. Yes.
kila siku, kila siku,
Yes.
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa,
Jesus. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Yes, Lord. Asante Bwana kwa nguvu zako.
kila siku, kila saa,
Kila saa. Yes.
Bwana kila siku, kila saa,
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana wewe ni mwaminifu. Mwambie Bwana wewe ni mwaminifu. Mwambie Bwana kagua moyo wangu. Mwambie Bwana kagua moyo wangu. Waimbaji wanapoendelea kuimba mahali hapa, mwambie Bwana kagua moyo wangu. Mwambie Bwana angalie moyo wangu. Inawezekana mimi sijui, lakini kuna roho ya wivu ndani yangu dhidi ya marafiki zangu. Kuna roho ya wivu ndani yangu dhidi ya ndugu zangu. Kuna roho ya wivu ndani yangu dhidi ya watumishi wenzangu. Kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kwa damu ya mwana kondoo, Bwana tunaomba uaminifu wako. Uaminifu wako Bwana juu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa nguvu zako. Yes.
Every day, every day,
Yes, Lord.
every time.
Ukiwa umetulia kidogo, kwaya punguza sauti kidogo, nikwambie tu mbele za Bwana, ukiwa umefunika macho yako na kutafakari ukuu wa Bwana, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Iko roho ya wivu ndani yako dhidi ya watumishi wenzako. Iko roho ya wivu ndani yako dhidi ya ndugu zako. Iko roho ya wivu ndani yako dhidi ya wafanyakazi wenzako, na unasikia uchungu ndani yako. Kwa nini wafanyakazi wenzako wanafanya vizuri na wewe hufanyi vizuri? Unasikia uchungu ndani yako. Kwa nini mfanyakazi mwenzako anapendwa, wewe unaona kama umekataliwa? Roho ya wivu inainuka ndani yako, na inawezekana hapo ulipo umepanga kwenda kwa mganga ili kumdhuru huyo mfanyakazi mwenzio, ili kumdhuru huyo mtumishi mwenzio. Oh, mimi nakwambia ukutane na nguvu za Mungu, uache hilo unalotaka kulifanya, maana Mungu aliye hai anachukia sababu roho ya wivu imebeba uangamivu. Unajua, ukitoka hapo unaweza ukaua ndugu yako, unaweza ukaua mfanyakazi mwenzako kwa sababu ya roho ya wivu. Tunavunja roho ya wivu ndani yako, tunavunja roho ya wivu ndani yangu, tunavunja roho ya wivu ndani ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh Mungu, tupe neema ya kuwakubali wengine, tupe neema Bwana ya kuwakubali wengine katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Maana hatuwezi kuwa wazuri kwenye kila jambo, hatuwezi kuwa bora kwenye kila jambo, Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, tuseme wote amen. Amen. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Yes, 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 yes. Kumbuka, huwezi ukawa bora kwenye kila jambo. Unajua, unaweza ukawa mzuri wa sura tu, lakini kwenye miguu ukawa umekosa. Unaweza ukawa una miguu mizuri, lakini sura yako ikawa ni mbaya. Usimwonee wivu mwenye miguu mizuri, usimwonee wivu mwenye sura nzuri. Mungu hawezi kukupa kila kitu, unajua, eh? Atakupa kimoja, kingine atampa mwingine. Glory be to God. Oh, hallelujah. Watu wa Portals, tujifunze, tumuombe Mungu atupe neema ya kuappreciate wengine. Unajua, kama wanaongea vizuri, tujue kuambia kwamba unaongea vizuri. Kama wanafundisha vizuri, tujue kuwapongeza kwamba wanafundisha vizuri. Kama wanaimba vizuri, jua kumpongeza kwamba anaimba vizuri. Tukatae roho ya wivu, tukatae roho ya majungu, tukatae roho zote zitakazotupelekea kuwa na uchungu dhidi ya mafanikio ya wengine. Glory be to God. Bwana asifiwe. Oh, mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Wewe ni Mungu mkuu. Tunapotoa sadaka yetu ya maji, chango letu la maji, asante sana.